Kwa mara nyingine, mpendwa mtazamaji, unatazama runinga ya Hope Channel Kenya, na hiki ni kipindi unachokienzi kinachoitwa Chimba Chimbua. Kinakuja kila wiki sana wakati kama wa leo, kikiletwa kwako nami mtayarishi mtangazaji wako unaitwa Mchungaji Silas Maisaro. Na bila shaka katika awamu hizi tangu tuanze nimekuwa nikikuletea wageni. Leo tumebahatika kuwa na wageni wale wale tena, niwatambulishe tu kwa jina, maanake huenda pengine wewe ni mara yako ya kwanza kukitazama kipindi hiki. Niko na mwalimu wangu hapa,
Naam, mpenzi mtazamaji, kwa majina naitwa Ndundi.
right? Na baada ya Ndundi naona rafiki yangu hapa. Naam, tuambie jina lako.
Mie naitwa Ismail.
Ismail.
Naam.
Alright, basi katika kipindi hiki kama ilivyo kawaida tunachimba na kuchimbua mada hususan kupitia kwa vitabu viwili ndani ya Biblia na ndani ya Qur'ani. Kabla hatujaenda sana, wacha tutie dua kisha baadaye tuendelee. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii ya kuja pamoja kwa ajili ya huduma hii ya kipekee. Tuongoze tunapoanza mjadala wetu pamoja na mtazamaji mpendwa, ili katika haya yote tukapata ile nuru inayotakiwa kuipata kwa ajili ya kupata njia iliyonyoka na hatimaye kuwa tayari kwa pepo unayotuandalia. Tuomba katika jina lako kuu tukiamini. Amen.
Amen.
Asante sana. Sasa mpendwa mtazamaji, mambo yaliyoko hapa mazito. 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 Kama ulikuwako wiki iliyopita ama majuma yale ya awamu zilizopita, tulikuwa tunaangazia tu kwa kifupi na bado tunaangazia hilo hilo, uzazi wa au kizazi wa uzao wa Ibrahimu, na tukaangazia tukimalizia awamu ile iliyopita tu ya juzi, katika wiki iliyopita tukawa tunaangalia familia ya Ibrahimu katika mtoto wake wa kwanza.
Naam.
Mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Najua unaweza kuwa unashtuka kwa sababu wewe unajua watoto wawili tu. Katika Chimba Chimbua tunakujuza kwamba Ibrahimu alikuwa na watoto chungu nzima. Hebu tukupe tu. Yaani mtoto wake wa kwanza alikuwa akaitwa Ishmail. Twaelewa alikuwa amezaliwa na nani. Nafikiri siku nyingine nitakupatia maswali haya nikupe na zawadi ukijibu. Leo tunaenda kuangazia mtoto wa Ibrahimu wa pili.
Naam.
Yuaitwa nani? Tuangazie kwa kina akazaliwa na nani.
Naam.
Kisha tuje tuangalie mahusiano ya hawa watoto jinsi yalivyokuwa, na tuangalie kwa kifupi, kwa kimombo tunasema significance ya hawa watoto wawili jinsi walivyozaliwa na mahusiano yao kwetu sisi yatufaa nini.
Naam.
Kwa hivyo labda tuje moja kwa moja tu kwa mwalimu wangu Ndundi.
Naam. Naam.
Maanake hoja hino watu wanaweza kuichukulia juu juu, lakini nzito.
Ehe. Naam. Lakini ni nzito.
Kwa sababu unajua kuna watu wanasema sisi tuwafahamu Ibrahimu alikuwa na watoto wawili, Ishmaeli na Isaac.
Ishaka.
Kisha baadhi yao wakamtupa nje Ishmaeli, baadhi yao wakamtupa nje Isaac.
Ishaq.
Lakini tunachimba na kuchimbua tuone hawa watoto wake, kwa nini Mwenyezi Mungu kawakubalia kuja ulimwenguni, kulikuwa na makusudi gani?
Naam.
Ustaz, mwalimu wangu.
Naam, asante sana bwana mwenyekiti, na pia nashukuru sana kwa mpenzi mtazamaji ambaye ameamua kuwa na sisi tangu majuma yale yamepita.
Ndio.
Kusema ukweli bwana mwenyekiti, jana tuliangalia mtoto wa kwanza. Tena si kwamba ni mtoto wa kwanza tu kwa sababu ya hisabu. Yeye ndiye alikuwa mtoto wa kwanza kifungua cha Ibrahim, na si mwingine ni Ismail.
Naam. Kweli kabisa.
Tuliona Ismail mamake anaitwa Hajiri, yule aliyekuwa ni mjakazi.
Ndio.
Sasa baada ya Ibrahim kutoka Uru wa Kaldayo, ambao dakika hii tulisema ni Iraq, baada ya kuja Kanaan pale Jerusalem, basi alikaa miaka kadhaa bila kupata mtoto, na kule alikuwa Mwenyezi Mungu ashamwambia kwamba wewe nitakufanya kuwa taifa kubwa.
Iraq ndio.
Sasa ndo tunaona pia Sara akaingiliwa na ile ile hali, vipi na ahadi mbona inachelewa? Ndio ikabidi sasa amchukule mjakazi wake Hajiri, binti mzuri kutoka Misri, akampa Ibrahim, akamwambia mume wangu, nakupatia huyu mjakazi wangu, pengine tutapata mtoto kutoka kwa yeye.
Taweza kupata mtoto kupitia kwake.
Basi Mwenyezi Mungu akatakabali ile dua ya Sara, ndipo tukaona ya kwamba mama Hajiri akakimbia alipokuwa mfika kule jangwani, ndio yule malaika akamtokezea akamwambia, wewe rudi kwa bibi yako, kwa sababu wewe hiyo mimba uliokuwa nayo utapata mtoto, na yule mtoto ni mwanamume, naye tutamuita jina lake Ismail.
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 Somo yake mwalimu wangu hapo.
Naam.
Asante.
Maana jina hili la Ismail maana yake Mungu anasikia.
Ndio.
Sasa twende tukaangalie mtoto wa pili. Baadaye yule mama Hajiri kurudi kwa Ibrahim, alikaa pale na Mwenyezi Mungu akamjalia akapata yule mtoto. Sasa yule mtoto alipokuwa amefika takriban umri wa miaka 13, Ndio Mwenyezi Mungu sasa anamtembelea mama Sara.
Naam. Mama Sara
Katika kitabu kile cha Mwanzo yuamkumbuka.
ayamkumbuka.
Katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 18 ile aya yake kuanzia ile aya ya 9 unakwenda moja kwa moja mpaka ile aya ya 15.
Nafikiri mwalimu wangu Ismail unaweza kutusomea hiyo.
Asante sana mtazamaji. Biblia yenye pumzi inasema hivi: wakamwambia, ni wageni hawa, yu wapi Sara mkeo?
Mhm. Mm.
Naam.
Akasema, yani Ibrahim sio, yumo hemani.
Mm. Mhm.
Naam.
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Mhm.
Sawa?
Mm.
Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwepo nyuma yake. Sara huyu. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekomaa katika desturi ya wanawake, lugha ya heshima.
Mm. Mm. Mhm.
Lugha ya heshima.
Kweli.
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee?
Mhm. Mm.
Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Mm.
Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na
Mhm.
Ndio.
Ndio.
Sara atapata nini? Atapata mwana wa kiume.
Mwana wa kiume.
Akakana Sara akasema, sikucheka.
Ehe.
Ah.
Tulivyo wanadamu tangu baba yetu kule Adamu na mama yetu Hawa.
Na maana aliogopa,
Naam. Mhm.
Oh.
naye akasema, sivyo, umecheka.
Mm.
Asante. Kwa nini tumetoa aya hii bwana mwenyekiti?
Mhm. Mm.
Ni kwamba sasa hii ni utabiri. Hapa huyu mwana hajazaliwa wala hatumjui aitwa nani.
Bado. Mhm.
Sasa ni utabiri ambao utabiri huu utakuwa mwakani, mwaka ujao.
Mhm. Mm.
Kumbuka hapa kuna mtoto aliozaliwa na Hajiri, Ismail, ana miaka 13.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kumbe ukweli ni kwamba mtoto wa kwanza wa Ibrahim ni Ismail.
Hapo hamna shaka.
Sasa twende ule mwaka ulipotimia, tunasoma kitabu cha Mwanzo sura 21 aya yake ya kwanza mpaka ya 3.
Naam. Mbona maneno mazuri anasema hivi: Bwana akamujia Sara kama alivyonena.
Mm.
Kama alivyonena past.
Ahadi.
Alivyonena past.
Mhm.
Na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Mhm.
Yaani alivyonena, alivyosema.
Mhm. Mm.
Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume
Aha.
Mm.
katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu.
Mm.
Ndio.
Mhm.
Ibrahimu akamwita jina lake Isahaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia.
Naona bwana mwenyekiti, leo tunaangalia tu watoto wa Ibrahim, lakini hapo kuna mambo makubwa ambayo tutakuja yaona baadaye katika Chimbo Chimbua, katika kipindi hichi.
Naam. Naam. Katika Chimba Chimbua hino. Naam.
Sasa tushaona mtoto wa pili ni nani?
Mhm.
Ni Ishaq.
Naam.
Sasa kadri miaka ilipokuwa yaendelea, basi mama Sara akaja akafariki.
Mm.
Akaja akafariki. Unaposoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 23, mama Sara akaja akafariki.
Mhm. Sasa mwalimu wangu, naona unanipeleka vizuri.
Naam. Naam.
Kuna aya zilizosomwa pale, ninaona kwamba labda mpendwa mtazamaji, kuna kitu tukizungumzia apate kuelewa. Yaani ni vitu ambavyo huwa vinatutokezea katika maisha yetu ya kawaida na huenda inampata mpendwa mtazamaji.
Naam.
Hiyo aya ya Sara kucheka, kwa sababu yeye anajiangalia binafsi na uwezo wake na hali yake, anajua mimi hapa vipi, siwezi tena, hali zangu za kikawaida, ubinadamu wangu katika kimwili haiwezekani nitapata mtoto. Manake tunajua zile hali zilizoko, ile lugha tauria iliyotumika pale ambayo itamfanya mtu ajue kwamba mimi naweza kupata mtoto, hamna. Hata bwanangu naye mzee, itakuwaje nipate raha tena? Hiyo haiwezekani. Lakini hiyo aya ikasema, kwa nini kucheka? Kuna jambo lisilowezekana mbele za Mwenyezi Mungu.
Kwa Mungu.
Wajua, nataka kulirudia hili mpendwa mtazamaji, kwa sababu hapo kuna funzo zito pia.
Yeah.
Mbali tu kwamba tunaangalia katika kuchimba na kuchumbua uzao wa Ibrahimu, kuna somo zito. Hivi sasa wewe mpendwa mtazamaji, kuna uwezekano kwamba katika hali fulani ambayo unaona iko na ugumu ambayo huwezi, umekata tamaa, hopelessness, yani kwamba umejaribu unaona umeshindwa, Na ukafikiria kwamba hili kitu, kuna wengine mpaka saa hizi wanafikiria labda nikajinyonge mimi, maanake
Yeah.
Mm.
haiwezekani hili.
Mm, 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 mm.
Lakini swali lile lile linaulizwa, kuna jambo lisilowezekana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mbona usimwambie Mungu?
Mhm.
Mwambie Mungu, kwa sababu aya ikaendelea pale mbele ikasema, wakati ulipotimia msimu ule ule kama ilivyoahidiwa na Mwenyezi Mungu, Sara akapata.
Ya. Mhm. Naam. Akapata mimba.
Mwana.
Hata wewe utapata jawabu.
Mwenyekiti, samahani kidogo, pengine niongeze kitu hapo.
Naam.
Maana hapo kama nilivyosema, somo hili tunaweza kulipeleka vizuri kwa utaratibu
Naam.
Mm.
kwa faida ya hawa wapendwa wanaotutazama.
Naam.
Naam.
Kuna vipengele vitatu nisaidie navyo, kwa sababu somo hili
Mhm.
Mm.
si jepesi.
Mhm.
Huenda kuna mtazamaji anashindwa, hawa wanataka kutuambia nini?
Mhm.
Mnaelewa vizuri?
Mhm.
Hivi ina maana Ibrahimu alikuwa Muislamu? Unajua akili za watu shakimbia kule.
Ehe, mhm.
Ismail alikuwa Muislamu, lakini huko tusifike kwanza.
Uh-huh. Bado.
Mhm.
Lakini hapa kuna kitu pale, jambo ambalo linasumbua Wakristo, naomba mlifafanue hivi.
Mhm.
Naam.
Hapa Ismail wanasema kapatikana kimwili,
Mhm.
Mhm.
Ndio.
hapa Isaka anapatikana kiahadi.
Mm.
Mhm.
Mhm.
Sasa hapa mtapafafanua, sijui baadaye ama kwa sasa.
Ni kwa sasa, kwa sababu huku ndiko kuchimba kunakoitwa kuchimba na
Kwa sasa.
Mm. Na kuchimbua.
kuchimbua kwenyewe. Maanake hizi hoja kama unavyosema
Mm.
Naam.
za stahili zifafanuliwe kabla hatujazipoteza.
Mhm.
Yes.
Mhm.
Mwalimu wangu Ndundi, tukurudie hii hoja.
Naam. Naam. Mhm.
Huyu mwana wa kwanza ndio tunajua sote tunakubaliana, wala hatumdhalilishi Ishmael, lakini aya inasema kazaliwa kimwili, na huyu mwana wa pili tulivyomsoma hapa anasemekana kazaliwa kiahadi.
Naam, naam. Mhm. Kiahadi.
Hebu tupe ufafanuzi.
Naam, asante sana bwana mwenyekiti. Ukweli ni kwamba Ismail ndiye aliyekuwa mtoto wa kwanza wa Ibrahim, kifungua cha Ibrahim.
Naam, mimba. Mhm.
Ilipofika Ismail ana umri wa miaka 14 ndio
Mhm. Isaka.
Isaka akazaliwa.
Mhm.
Sasa baada ya kuzaliwa kuna jambo pale lilitokea.
Mhm.
Kuna jambo kubwa sana lilitokea ambapo naomba tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ile ya 21 ile aya yake ya kuanzia 13.
Mm. Okay.
Okay. Na nitawarudisha huko huko.
Mhm.
21, wacha tuangalie.
21 pale.
21.
Mhm.
Okay. 21 kumi na ngapi?
21 tuanzie pale ile aya ya 21 ile aya ya Mwanzo sura 21, tuanzie ile aya ya 8 pale.
Oh, 21. Aha. Kisha tutarudi nyuma kule kidogo.
Aya. Alafu tutarudi nyuma kule kidogo.
Aha.
Mtoto 21 8 mpaka 13.
Mpaka 13.
Andiko anasema mtoto akakua. Ni Isaka huyu.
Mhm. Mhm.
Isaka yuwakuwa.
Yuakuwa, yupo ndugu yake, akaachishwa kunyonya.
Naam. Naam.
Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya.
Mhm.
Naam.
Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu
Naam.
Mhm.
anafanya dhihaka. Kiswahili sanifu hicho,
Ndio.
Mhm.
Kiswahili sanifu kabisa.
dhihaka.
Mhm.
Tafadhali, si anamtusi,
Mm.
Mhm.
si anamkejeli,
Mhm.
Manake wajua wote ni watoto wa baba mmoja. Sasa kuna ile hali ya kucheza.
dhihaka. Asante. Kwa hivyo akamwambia Ibrahimu,
Mhm.
Mm.
mfukuze mjakazi huyo na mwanawe, maana
Ndio. Mhm.
mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka.
Mhm. Ni kauli kutoka kwa Mama Sara hiyo.
Sara. 11 nasema aya, na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe.
Mhm.
Mm.
Sasa hapo.
Mwanawe
Sasa unajua lile neno la pale juu lile linalosema ya kwamba mfukuze huyu mtoto kwa sababu sitaki mimi mwanangu arithi na nani? Na mtoto wa mjakazi.
wa mjakazi.
Ile ni kauli kutoka kwa Sara, si kauli ya Mungu.
Mhm. Mhm.
Mungu hakuzungumza hapo, aliyezungumza ni Mama Sara.
Mhm. Mhm.
Sasa tukija kwa Ibrahimu, andiko linasema hili neno lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa sababu ya mwanawe.
Kwa sababu ya mwanawe. Mm.
Maana Ibrahimu alijua pia huyu mwanangu, na isitoshe ndio mtoto mkubwa wangu huyu wa kiume.
Mm. Mhm. Mhm.
Si unaona lile neno likawa baya.
Mhm. Mm.
Sasa tuangalie Mungu naye atasemaje. Sasa tuangalie Mungu
Naam.
Turudi kule nyuma hapa hapo
atasemaje. Hapo hapo ile aya ya 12.
Mhm.
12 na 13. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako.
Ndio.
Mm.
Ndiyo, kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila hapa kuna kidogo hatari. Kila kwambialo Sara, sikiza sauti yake,
Mhm.
Naam.
Mm.
kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa.
Utaitwa.
Wasikie sasa, katika huyu mtoto huyu ambaye umemzaa, huyu mtoto mdogo wako, mtoto wako wa pili ambaye ni Isaka, katika huyu Isaka uzao wako utaitwa.
Naam. Sasa 13 nzuri pia.
Sasa tumalizie 13, usikie kivumbi.
Na mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, nitamfanya kuwa taifa. Narudia kidogo msisitizo ule. Maana huyu naye ni uzao wako.
Naye ni uzao wako.
Na unajua hiyo ndio sababu tunazungumzia hoja hii yote hii,
Uzao wa Ibrahimu.
Unaona sasa maneno haya, uzao.
tunasema uzao wa Ibrahimu.
Sasa kule kwa Isaka uzao wako utaitwa, alafu ukija kwa huyu nitamfanya taifa, kwa sababu lile taifa pia nalo ni uzao.
Ni uzao wako.
Sasa unaona balaa hii. Sasa kwa hivyo hawa watoto wawili Ishaq na Ismail wote walikuwa mletee Ibrahim uzao, lakini kuna lile swali, nani ndio wa ahadi? Kuna lile swali ambalo mwalimu wangu Ismail ndio aliliuliza
Linaulizwa na wengi, Wakristo wengi.
na linaulizwa na Wakristo wengi.
Maneno ni mawili, kimwili, kiahadi.
Na kiahadi.
Kiahadi.
Ndio sasa nataka twende pale sasa, ama ulikuwa wasemaje mwalimu?
Kuna hii aya hii ambayo naomba niibwagi mwanzo.
Ehe, ndio hiyo sasa, hebu ilete.
Wajua kwa nini? Ndiyo Ishmaeli tushamalizana naye, lakini hatujamalizana naye.
Bado kwanza kuna kazi.
Bado
Yaani tukimaliza na Ishmaeli Yesu asharudi.
Aha. Huo ni ukweli.
Si ni kweli?
Na wala Yesu hawezi kurudi mpaka tumalizane Ishmaeli.
Naam.
Sasa tunataka kuondoa hii kasumba, wajua kana kwamba ni ile ya mjakazi, kwamba mtoto wa mjakazi mliifafanua ile majuma yaliyopita vizuri kwamba kuwa mtoto wa mjakazi si hoja. Yakubu ana wa wajakazi. Sasa wanasema wale wa Yakubu walibarikiwa. Je, ndani ya Biblia kabarikiwa ama kalaaniwa?
Na Ismail. Very good. Tuletee aya mwalimu.
Aya hii inasema katika Mwanzo 17:20. Kwa idhini yenu na kwa habari za Ishmael nimekusikia, nimembariki.
Naam, tayari.
Sasa hapa Mwenyezi Mungu anazungumza na Ibrahim.
Naam.
Hapo juu kuna kitu Ibrahimu alikizungumza kuhusu Ismail. Tutakuja kuangalia, lakini maliza ino aya.
Nitamzidisha. Nirudie vizuri.
Ishmaeli huyu.
Ishmaeli huyo, maana kuna ile kwamba kalaniwa ndani ya Biblia. Na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimemubariki, nitamzidisha. Jamani, yeye wasome mnisaidie. Kuna hapa nimembariki ni kitendo gani?
Amepewa baraka, amepewa baraka.
Hapo hapo. Kisha kuna hiki nita, ni kitendo gani hicho?
Hicho ni cha baadaye.
Future.
Sikia baadaye. Kwa hivyo nitamzidisha, nami nitamwongeza sana sana, atazaa.
Sana sana. Unaona kuna msisitizo hapo. Mwenyezi Mungu anasisitiza hapo.
Naam.
Sana sana.
Sasa nyinyi walimu, mwenyekiti na nimalizie.
Malizia mwalimu, kuna kapointi pale.
Atazaa masayidi mabwana manake 12, nami nitamfanya awe taifa kuu.
Hapo
Ismaili huyo.
Ismaili huyo.
Ismail.
Sasa bwana mwenyekiti, nashukuru sana mwalimu wangu kuleta andiko hili. Hili linamaanisha kabla Mwenyezi Mungu hajaleta ile andiko hili, kuna maneno Mungu pale juu aliyazungumza, na ilikuwa ni mjadala mkubwa sana baina ya Ibrahimu na Mwenyezi Mungu. Sijui mwalimu, turudi nyuma juu kidogo, tuanzie ile aya ya 13 pale ama aya ya 15 nafikiri.
15 Bwana akamjia Sara
Hii ni ya kwanza hii.
pale pale ambapo kwamba walisema anga Ismaili angekaa mbele yako, hiyo hiyo
Anga hiyo ni
Aha.
18 angekaa mbele yako nini.
18. Ambayo ni 18 ngapi?
18 pale unaweza ukaendelea mpaka 15 16 kule kuendelea.
Ni 18 15 nafikiri. Manake kuna ile hali ya ningependa tuisome kabisa ndio 18 15 na
Ndio naijaribu. 18 15.
ni 18 15, acha tuiangalie.
Unapoitafuta mwalimu wangu, unajua hii ndio sababu tunakita mizizi katika hoja ya Ibrahimu.
Naam. Naam, naam.
Maana kuna watu wanajua aliyekuwa wa uzao ambaye anakuja kuwa na mataifa au makabila 12 ni Isaka peke yake.
Naam. Naam.
Na Biblia hii inanukuu ikisema kwamba na yeye atakuwa na
Atakuwa na uzao mkubwa Tena atakuwa na masayudi 12, tena Mungu atamfanya kuwa
Tena 10 na sasa ona jinsi Mwenyezi Mungu anavyosema huku.
taifa kubwa.
Anainua huku nako anainua.
Anainua.
Mungu vile anavyodili na hawa watoto wawili.
Na watoto wawili.
Sisi tunapomdhalilisha mtoto wa nani mjakazi, tukasema mtoto wa mama mwingine, mtoto wa mjakazi, huku Mwenyezi Mungu anamuinua na huyu pia anamuinua, kila mtu akimpatia hadhi yake kulingana na jinsi alivyompangia baraka zake.
Wa mjakazi. Naam, naam.
Naam, naam. Kwa hivyo bwana mwenyekiti, kufikia kwa sasa hivi tumeona katika ile Mwanzo 17:20 ni kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahim, na kwa habari za huyu mtoto wa mjakazi wako nimemsikia, nami nitamuongeza.
Ndio.
Sasa pale unaporudi nyuma juu utakuta ya kwamba Ibrahimu alianguka kifudifudi akamwambia Mwenyezi Mungu, lau Ishmaeli angeishi
Nitambariki, nimembariki.
Angeishi mbele yako,
mbele zako.
Ehe.
mbele zako, yes.
Ehe.
Mwenyezi Mungu akasema no, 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 no. Ahadi yangu mimi si kwa Ismail, ahadi yangu mimi kwa huyu mtoto uliomzaa wewe Isaac, kwa sababu kutokamana na huyu Isaka basi
Ndio.
Uzao wako.
uzao wako utaitwa na dunia nzima itabarikiwa kutokamana na uzao wa nani?
Na uzao huu wa Ismail, wa Ismail.
Wa Isaac, si uzao wa nani? Si uzao wa Ismail. Lakini hata hivyo Ismail nimembariki.
Sasa mwenyekiti kazua tena. Hapo msikilizaji, najua kwa namna yote watizama kwa makini.
Ehe.
Maana hapa kuna viwili. Kwa hivyo hapa kuna Ismail, Biblia ishamtambua, maanake la Mungu ni uzao wa nani?
Wa Ibrahim.
Wa Ibrahimu. Lakini hapa kuna Isaka ambayo ni kama mataka kutambia, kuna ahadi mahsus.
Naam.
Kuna ahadi ambazo ni za Isaka ambazo haziko kwa nani?
Naam. Ambazo haziko kwa Ismail.
Na hili halimfanyi Ishmaeli asiwe mtoto wa nani?
Asiwe mtoto wa Ibrahim.
Ehe.
Si ni mnataka kutuambia?
Point ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Na labda pengine nirudi nyuma kidogo pale tusisitize haya kauli ya maneno mawili haya inayosema kimwili na kiahadi.
Naam. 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 Na kia.
Na
Maanake hapo ndio tunajaribu kufanya huo uchambuzi.
huo uchambuzi
Tumeona Mwenyezi Mungu anavyowachukulia Ishmael na Isaka.
Naam.
Lakini katika kusema huyu amezaliwa kimwili na huyu amezaliwa kiahadi ni hivi ya kwamba kuzaliwa kwa Ishmael hakukuwa na matatizo yoyote, uvunjaji wa sheria yoyote ya tamaduni za wakati ule.
Naam.
Ilikuwa ni kawaida ya kwamba mtu asipokuwa na mtoto kuna uwezekano kimpango ikafanywa akapewa mjakazi au akapewa mtu mwingine, yule atakayezaa akawa amemzalia yule ambaye ni tasa
Akapewa mjakazi. Naam.
Sasa hapo ndo shamaliza lile dukuduku nilokuwa nalo, na mimi najua hata mtizamaji kwamba kila wakati
kabisa.
Naam.
jamani Ibrahimu kavunja. Kwa hivyo shamaliza kulingana na utaratibu
Naam.
Wa wakati ule.
Kwa wakati ule.
na heshima iliyokuwepo.
Yes.
Ibrahimu hana tatizo.
Hana tatizo kabisa.
Si ni mnataka kuniambia?
Sasa inasemekana kimwili kwa sababu kauli ile haikutokana na ile ahadi ambayo Mwenyezi Mungu alimwambia utapata mtoto.
Naam, naam.
Ushaona sasa? Lakini katika hali ya kufikiria, mimi tulisemekana utapata mtoto lakini sina. Sasa kimwili, kimawazo ya binadamu na ile hali ya kuongozwa na utamaduni kimwili. Unaona sasa?
Nishakumbuka tena, nishakumbuka. Maana walimu nataka mnifundishe mimi pamoja na watazamaji. Baadhi ya marafiki zangu wa Kiislamu hunambia hivi, baadhi, si wote, kwamba hapa kweli Ishmaeli kapatikana kutokana na nguvu za Ibrahimu, maanake kwa mbegu yenyewe asili.
Naam.
Lakini huyu Isaka huyu, nataka mnielewe vizuri, huyu Isaka kapatikana tu kwa miujiza. Mnajua maana yake nini? Huyo Ibrahimu, yani mbegu ya uzazi ya Ibrahimu hekutoka mgongoni mwake akazaliwa Isaka.
Sasa hapo mwalimu wangu Ismail, ni kweli hata mimi kuna marafiki huniambia hivyo hivyo.
Yes, mwalimu. Wapo.
Lakini sasa ukija katika kitabu cha Mwanzo sura ya 26 ile aya ya 4, Mwenyezi Mungu pale anamwambia Isaac sasa, Ishaq, anamwambia wewe Ishaq, wewe katika uzao wako wewe mataifa yote ya dunia nzima watajibarikia.
Naam. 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 Naam.
Sasa unajua kama ingekuwa hizi ahadi zimefungamana na Ismail, basi tungeona aya yoyote ndani ya
Kwa sababu yeye ni mbegu.
Sasa na mwagusa mahali ambapo hatutaweza kumaliza.
Ndio kwa sababu nasema mwende pole pole.
Sasa hii ndiyo nyeti, sehemu nyeti ya mazungumzo yetu.
Naam.
Na nadhani kwa Kwa sababu wa wakati naona kama tumebakisha kama dakika 3 hivi tuweze kumaliza awamu hii.
Aha. Amina.
Ni kwamba wiki ijayo hapo ndio tutakapochimba sasa katika maanake tayari tumeona mzazi wa mtoto wa kwanza na
Hapo ndipo tutakapoanza.
Ismail.
mtoto wa pili. Sasa tunaangalia katika maneno hizi sehemu mbili, tutakuja kugusia kwa kina kimwili na kiahadi kulingamana na baraka ambazo zilikuwa zinafungamana hawa
Okay.
Mwenyekiti, hapo next week unavyosema hapo ndio mnifundishe vizuri, hamjanifafanua vizuri kwa sababu ya muda.
watu. Naam. Naam.
Naona umekata. Mniambie hii dukuduku ya baadhi ya Waislamu kwamba Isaka si kwamba katoka katika viuno vya Ismail.
Naam. Ehe.
Vya Ibrahim.
Wanaliunga Ibrahimu asamani. Wanaliunganisha pale kwamba basi anayefaa kumrithi Ibrahimu ni yule ambaye kaambiwa atatoka katika viuno.
Ni Ismail, viuno vyake.
Hapo ndio mtanielezea
Sasa tutaanza hapo.
Mpendwa mtazamaji, unaona tuna uhondo hapa kama unavyotusikiliza. Haya mambo si rahisi. Si rahisi, haya maneno ni mazito, lakini hii ndio sababu tunasema chimba
Chimbo.
Chimbo.
chimbua. Ndio kukuletea hii, tuende kwa utaratibu, kila kitu tukipate kwa picha kamili na kulingana na maandiko jinsi yalivyo. Walimu wangu, niwashukuruni sana kwa kutupeleka katika mada hii ya siku ya leo, na tayari tushajenga msingi, wiki ijayo tunafanya nini?
Naam.
Mpendwa mtazamaji, hiki ni Chimba Chimbua, kinakuja kila wiki siku na wakati kama wa leo, ikiletwa kwako nami mchungaji Silas Maisaro, nikiwa na wageni wangu kwa amu hizi ambao tuko nao hapa, ndugu yangu Ndundi na ndugu yangu
Naam.
Ismail.
Ismail. Wiki ijayo bila shaka mtakuwa hapa tena.
Tutarudi.
Wacha tufunge kwa ombi kisha tutamatishe. Naamini tufunge kwa ombi.
Aya, wacha basi tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu uishie mahali pa juu, tunakushukuru. Tunasema asante kwa sababu umetupatia hekima hii, umetufunulia mambo makuu. Tunakuomba pia wiki ijayo Mwenyezi Mungu uwe pamoja nasi, uzidi kutufunulia mambo haya. Pia Mwenyezi Mungu mjalie mtazamaji na kila anayeangalia kipindi hichi aweze kuelewa. Katika jina lako kuu tumeomba na kuamini.
Amen.
Barabara kabisa. Basi mpendwa mtazamaji, bila shaka ubarikiwe hadi wiki ijayo. Hii ni Chimba Chimbua. Mungu akubariki.